Harmonize alikuwa na makosa na Harmonize alikiri kwamba mimi nilikosea, ndio maana imekuwa hivi. Unaona bro, yule alikuwa
E bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
Kajala ni mtu wa Bongo Movie. Sasa inakuwaje mtu wa Bongo Movie unaenda kumuendesha ama kumsimamia Harmonize ambaye yupo kwenye mziki wa Bongo Flava wapi na wapi mwanangu?
Of course anajua ni maana ya management. So Bongo Flava, Bongo Movies wote ni wasanii. Wanaweza kufanya lolote lile. Ndio maana wapo wasanii ambao wapo katika industry ya Bongo Flava lakini pia wanaigiza. Wapo watu ambao wako industry ya Bongo Movies lakini bado ni wasanii wa muziki wa kizazi kipya wanaimba. So Kajala na uhakika kabisa kwamba ataperform sana akiwa na Konde Gang kwa sababu msanii mwenyewe anajielewa.
Kwa hiyo Kajala unampa max ngapi kumpeleka kimataifa zaidi Konde Boy?
Kajala of course mimi kama mimi namkubali. Unajua ukiwa unamkubali mtu pia inakuwa inaongeza attention fulani. So 100% Kajala mwanamke ambaye anajitambua sana.
Ah, wewe au unampamba tu?
Kajala si mpambi, anajitambua. Kwa sababu gani nakwambia anajitambua bro? Kajala muangalie tangia issue ya kuachana na Harmonize, figisu zilizokuwepo kwamba Harmonize alikuwa anatembea na mwanae. So angekuwa ni mtu mwingine ambaye anakurupuka, angekuwa ni mtu mwingine ambaye anaenda resi, ni mtu mwingine ambaye atumii knowledge, akili yake imelala bro. Media zingezungumza, angezungumza na media nyingi sana ili kumchafua Harmonize. Lakini fuatilia lile sakata lote, ulimuona wapi Kajala anazungumza kwa ngoma Harmonize alifanya 1 2 3? So hiyo inakujengea akili timamu kwamba Kajala ni mwanamke wa aina gani. So ndio maana mimi nazidi kumappreciate na kumkubali. Kasemwa mengi about mwanae yuko na Evan, so Paula ya alisema mengi sana mama, lakini akatuliza akili bro, hakuita media, hakuita nini. Yaani mfano mdogo tu angekuwa ndo akina nani au akina wasanii ambao hawatumii knowledge, yani wanaona usanii wanatumia ustaa wao vibaya, wangezungumza mengi bro.
No, ngoja, kuna wasanii ambao hawatumii knowledge?
Ah, of course.
Kina nani hao?
Ah, kwa swala kama la Kajala, mfano mdogo tu angekuwa Gigy Money au Amber Lulu, mfano mdogo tu ingekuwaje? Jiulize yani, kwa mfano mdogo tu ingekuwaje? Ingekuwa ni sakata ambayo ni kubwa sana yani. Lakini kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye anajitambua na anaamini amezaa, ana familia na ana mtoto mkubwa, so akaona kile kitu ni simple kitaisha tu. Ndio maana leo tumeiona comeback nzuri sana ya Kajala Frida.
Nasema mbibi, yani bibi karudi.
Ah, no. No, usimuite bibi.
Bibi karudi.
Usimuite bibi bro. Kwa sababu Kajala ni mwanamke young sana bro. Ni young sana.
We, binti Kajala?
Ni young sana.
Unavyokuwa unamuona Kajala, ana ubinti wowote? Sio bibi kabisa huyo.
Kajala binti. Ana miaka 50 Kajala. Ana.
Arobaini 42, 42.
Angekuwa na miaka 50. 42 ana bwana Kajala. Naweza nikatoa miwani kabisa nikashusha hivi.
Shusha, shusha.
Yaani wanaomzungumzia Kajala yani Kajala Frida Masanja kwamba ni bibi, wanazingua. Wanazingua sana. Kwa sababu gani wanazingua? Yule sio bibi.
Kajala
Ana miaka 60 yule. Ana miaka 50.
Mwangalie vizuri usoni, mwangalie vizuri usoni.
Anakuwaje bibi? Hapana bro, mimi Kajala ukiniambia kwamba ni bibi ni uongo bro. Hapana bro. Picha yake Kajala mimi nazo nyingi tu.
Wewe Kajala hajazeeka, Kajala hajazeeka.
Nikutolee mfano. Leo hii unawekewa Kajala, unawekewa Gigy Money, unamtoa nani? Wewe kama wewe hapo, nikuulize swali. Yaani unamchagua nani?
Yaani Gigy Money na Kajala, nani kazeeka? Si ndio?
Nani kazeeka? Nani kazeeka?
Nani? Kajala kazeeka.
Yaani Kajala amezeeka bro. Kajala. Bro. Angalia picha hii. Angalia picha vizuri. Kajala amezeeka. Acha masiara bwana.
Kazeeka. Angalie.
Acha masiara bwana wewe.
Wewe ukitaka kujua Kajala kazeeka, mwangalie jana pale alipokuwa amekaa na akasema kwamba anataka kurudi, akasema anataka kurudi kwa Harmonize.
Ile picha ya Take Me Back.
Take me back.
Hapana. Hapana, Kajala of course ni mwanamke mwenye umri wake mzuri. Umri ambao kidogo umeenda tofauti na watoto wadogo.
Anaenda kuingia kwenye mahusiano, anaenda kuingia kwenye mahusiano na kijana mdogo kabisa kama Konde Boy.
Lakini sasa mfano mdogo.
Kijana wa juzi.
Mfano mdogo. Kajala nani Simba Diamond Platnumz kipindi anazaa na Zari. Zari alikuwa na miaka mingapi bro? 68, Diamond ana 27. Miaka mingapi distance?
Miaka zaidi ya 9.
Sasa ukimwangalia Zari na ukimwangalia Kajala, unaona kabisa Kajala ni mzee.
Hapana.
Unaona kabisa Kajala ni bibi kabisa.
Mnamuonea, mnamuonea, mnamuonea.
Ndio maana
Kajala young, yani Kajala, young man. Young man Kajala.
wewe unasikia, ukitaka kuamini kwamba Kajala ni bibi, angalia alivyokuwa anampiga piga chenga Harmonize. Kajala alikuwa anaona aibu kurudi kwa Harmonize kwa sababu umri wake umeenda. Kajala angekuwa bibi, ngoja, Kajala angekuwa binti angefanya haraka sana kurejea kwa Harmonize, lakini kulingana na umri wake anaona aibu ya kufanya haraka kurudi kwa Harmonize.
Hapana. Hapana. Hapana bro. Sara alikuwa ni bibi. Sara alikuwa bibi.
Yule wa Italiano yule.
Alikuwa bibi. Akuimbiwa wimbo yule sorry. Akuimbiwa wimbo sorry. Alirudi. Alirudi.
Hajarudi.
Sasa. Kwa hiyo wewe Kajala kuzunguka huku na huku huku na huku huku na huku huku na huku. Harmonize alikuwa na makosa na Harmonize alikiri kwamba mimi nilikosea, ndio maana imekuwa hivi. Unaona bro? Yule alikuwa anajitafakari. Yule pia ni mwanamke mwenye akili zake timamu, anawashauri. Wapo wale ambao wale sisi tunawataga yani wale wanakula huku wanakula huku. Unaona bro? Kuna kuta mwingine anakuja kwa Harmonize anasema ah, arudi. Akienda kwa Kajala anabinya. Usirudi, 1 2 3 utaibika. Yaliyotokea yote yale ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo yule shida kilichokuwa kinamchelewesha Kajala kamba pale Konde Village ilikuwa ni aibu ya wale watu ambao wamemzunguka, kwa sababu wanamtengenezea picha kama Harmonize ni mtu mbaya. Kumbe Harmonize sio mtu mbaya, aliteleza. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect. Ndio maana Harmonize bro aliingia live kwenye jamii, akaamua aseme kitu 1 2 3, mimi bwana nilikosea, ebu mama take me back, take me back Kajala. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kufanya hivyo, hakuna star aliyewahi kufanya hivyo duniani, duniani sio Tanzania tu. Tunaona wasanii wanakuwa na mahusiano mengi tu yanaferi. Hakuna mwanaume ambaye yani star kama Bakhresa, star kama Konde Boy, Harmonize Tembo, acha masiara bro, kuja kuomba msamaha hadharani anamaanisha alikosea pakubwa sana kwa Kajala.
Anaomba msamaha kwa kutumia vitu. Unaomba msamaha kwa kutumia vishawishi kama ndinga.
Mwanamke ni kama mtoto bro.
Ngoja, wewe ulishawahi kumuomba mwanamke msamaha kwa vishawishi?
Of course. Of course. Mimi mwenyewe nishakuwa na mahusiano yangu bro. Mtoto mzuri wa kishua. Sasa hivi yuko anasoma Ujerumani pale. Tulishawahi kuzenguana pale Mbezi Beach. Nikaamua nitumie kitu kama surprise bro. Unanunua kitu cha thamani, unampelekea. Kama yani kama susho tuseme ya kuombea msamaha. So yale marenji mawili ilikuwa ni haki kwa alivyomkosea na ni mwanamke ambaye anampenda pia. Unaona bro? Kwa hiyo hajakosea. Kwa hiyo kuomba msamaha ni sehemu ya maisha. Hakuna mwanadamu ambaye akosei bro. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect katika maisha yoyote yale duniani. So Harmonize kaonekana ni dhaifu sana kwa walio tafasiri ambao hawatumii akili, lakini Harmonize ni mtu ambaye ukifuatilia bro kafanya kitu ambacho ni kikubwa sana.
Harmonize ameonekana ni moja ya vijana wa shamba sana kwenye mapenzi.
Ujinga asiyeelewa bro, asiyeelewa anaweza kaongea hivyo, asiyeelewa anaweza kaona hivyo, lakini kwa mtu mwelewa anayeelewa kile kitu kilichofanyika pale bro, yaani lazima kwanza, lazima Harmonize asifiwe, lazima asifiwe bro. Naongea hilo kwa mara ya kwanza katika media, walijua hilo. I am Ruge Bakhresa from most expensive gang, Konde Gang. Harmonize ni mwanaume wa kwanza kuwaheshimisha wanaume duniani.
We.
Kwa sababu gani naongea hivyo? Kwanza kawapa thamani kubwa wanawake, thamani ambayo walikuwa hawana, thamani ambayo ilikuwa ishapotea. Harmonize ndo mtu ambaye karudisha thamani ya mwanamke duniani. Lazima tuzungumze hilo.
Kuomba msamaha kwa vishawishi.
Ngoja. Wanaume washaisha wakuma msamaha hadharani, alafu achilia mbali wanaume. Harmonize ana vitu vingi bro. Harmonize ni mwanaume. Harmonize ni influencer. Harmonize ni bonge la superstar bro. Harmonize ni man motivation bro katika jamii. Ni mtu ambaye jamii inamwangalia bro. Just imagine Bakhresa kama mtu kama Harmonize bro anaomba msamaha live. Please Kajala take me back. Analia.
Unaomba msamaha mitandaoni?
Kwa sababu ndio sehemu sahihi. Kwa sababu gani Harmonize aliomba msamaha mtandaoni?
Mtandaoni.
Ndio sehemu ambayo alipatia maisha. Ndio sehemu ambayo amepatia maisha. Sisi ndo watu wake, sisi ndo waajiri. Wale followers milioni 8 na point 3.
Kwani nyumbani, ngoja, nyumbani kwa Kajala kufahamu?
Kulikuwa anapafahamu, lakini sehemu sahihi ya Harmonize kuomba msamaha Ni Instagram.
Instagram.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani bro? Instagram ndo sehemu ambayo Harmonize katengenezea maisha. Waajiri wake wako Instagram. Followers milioni 8.4 sui 3 ndo waajiri wake wale. Na ndo walikuwa supporter wa mapenzi yake na Kajala. Wale wale ndo walikuwa wanapeleka mbali mapenzi yake na Kajala. Kwa hiyo wale wale ndo walikeleka pia na yeye kuachana na Kajala. Kwa hiyo wale wale ndo Harmonize ilibidi arudi aombe msamaha kupitia pale pale Instagram, sio sehemu nyingine.
Anaombea msamaha mtandaoni kijana.
Mtandaoni. Ni sehemu sahihi.
Hapa najiita yeye gang.
Of course gang.
Niga.
Yeah, nigga Balesa.
Bana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?